Mitandaoni huko bado Simba wanachekwa sana.
Mm.
Wanachekwa sana. Nafikiri ni mchezo mmoja tu wamefungwa, lakini yani ni kama vile sasa yani wamefungwa back to back, maana maneno yamekuwa mengi, sijui nini Bajaber nani, maneno kibao. Nikasema jamani wananchi, mambo bado, safari bado ipo ndefu. Lakini leo michuano ya ligi bado inaendelea eh? Na leo kuna mchezo kati ya Real Madrid dhidi ya Osasuna.
Wenyewe wanasema ni Osasuna, Wahispaniola.
Osasuna. Kispanyola hicho.
Unasema ni nafasi pia ya Real Madrid kuanza mbio zake, harakati za kuwania taji ambalo wamelikosa last season, na wanasema wakati mwingine mwanzo wako unaweza ukawa na define hatima yako inaweza ikaonekana kwa namna gani. Moja kati ya vitu ambavyo viliwaangusha Real Madrid kwa msimu uliopita ni namna ambavyo walikuwa wanazuia, walikuwa na concede mabao katika namna ambayo kidogo ilikuwa inafikirisha madhaifu ya wachezaji kama Raul Asensio ambaye alikuwepo kwenye eneo la ulinzi, bwana mdogo, na hii ilikuja baada ya kupatikana kwa majeraha ya mtu kama akina Rudiger katika michezo yao ya awali ya ligi, huku walipata majeraha, ikawa lazimu wafanye hiyo rotation ambayo ilikuwa inalazimu baadhi ya wachezaji wacheze. Kwa hiyo ni miongoni mwa maeneo ambayo yalikuwa na changamoto kubwa. Msimu huu pia tunakwenda kuanza msimu maswali mengi pia yakiwa katika eneo hilo. Tuliweza kuona kwenye michuano ya kombe la dunia kwa ngazi ya club namna ambavyo Real Madrid walifanya chini ya Xabi Alonso, ilionekana kama vile tatizo lilikuwa bado halijapata suluhu ya moja kwa moja. Sasa wanakuja kwenye michuano nyakati ambazo tunataka kuona kwamba kiwango cha ushindani, na sijajua kwamba mwalimu Xabi Alonso pengine atakuwa amefix kwa kiwango gani changamoto ambazo zilikuwa zimejitokeza. So leo ni sehemu ya kwenda kuona kile ambacho Xabi alikuwa anakipika kwenye pre-season, kwenye upande wa mashindano kitakuwa cha namna gani. So nadhani tutaenda kushuhudia kile ambacho kinaweza katoa taswira ya wapi ambapo Real Madrid itakuwa inaelekea. Kwa bahati mbaya au nzuri ni kwamba wenzao, kwa maana tunasema wapinzani wao wakubwa FC Barcelona wenyewe walicheza mchezo wao wa kwanza wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, lakini ni mchezo ambao hata kocha wa FC Barcelona Hans Flick alisema kwamba hajaridhishwa na aina ya performance ya kikosi chake. Kumbuka ulikuwa ni mchezo ambao wapinzani walipata red card mbili kunako kipindi cha kwanza cha mchezo, lakini bado ikawa ni ngumu kwa wenyewe kwenda kuandikisha ushindi ambao pengine ungeweza kuwa ni mnono zaidi. Kwa hiyo na yenyewe ilitoa room ya kuonyesha kwamba kuna madhaifu ambayo yanaonekana kwa FC Barcelona. Tunasubiri kuona Real Madrid na wenyewe pia watatuletea kitu cha tofauti, kwa kitakuwa na utofauti kwa namna gani, ambao pia inaweza ikaanza kututengenezea mazingira mazuri ya kuanza kupredict mbio za ubingwa pengine zinaweza zikawa kwenye mzani wa namna gani. So ni mwanzo na ni ngumu sana kusema kwamba tuna hukumu kutokea hapo, licha ya maingizo kadha wa kadha. Niliona bwana mdogo Mastantuono kutoka yes, ametambulishwa bwana mdogo kutoka Argentina kule, na ilikuwa ni Boca, no, hakuwa Boca, alikuwa River Plate, ametambulishwa.
Ametambulishwa
Moja kati ya vipaji vikubwa sana. Sijui kama anaweza kupata nafasi kwa msimu huu, lakini ni kipaji kingine ambacho pengine kinaweza kaenda kuleta makubwa. Mmoja kati ya wachezaji ambao wanasema alionyesha ujasiri wa hali ya juu kwamba yeye kwenye, unajua ukiangalia asilimia kubwa ya wachezaji ambao wanatambulishwa Real Madrid, akiulizwa kuhusiana na role model wake atamtaja
Ndio.
kwenye kikosi. Wanaenda kuanza mechi wakiwa kwenye pressure kwa sababu weekend juzi, hii weekend ambayo imeisha hii, Barcelona alishinda mbele ya Mallorca. Na kitu ambacho kinaweza kuwapa pressure kubwa ni kwamba wachezaji wa Barcelona ambao walikuwa ni mwiba msimu uliopita, yani wameanzia pale pale ambapo walishia msimu uliopita. Rafinha alifunga bao moja, alafu bwana mdogo Lamine Yamal akafunga bao moja na akaassist pia bao moja. Kwa hiyo wameendelea kuwa na mwendelezo ule ule. Lakini Ferran Garcia ambaye hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara msimu uliopita, na yeye pia alifunga bao moja. Kwa hiyo ile safu Ferran Torres, yes.
Ferran Torres.
Ile safu ya ushambuliaji bado imeendelea kuwa kwenye kiwango kile kile. Kwa hiyo kuna mabadiliko ambayo mwalimu wa Real Madrid Alonso anapaswa kuyafanya kwenye timu yake, especially kwenye eneo la kuzuia. Timu yake msimu uliopita ilikuwa na changamoto sana ya kuruhusu mabao. Na this time around anaenda kuanza mechi yake ya kwanza dhidi ya Osasuna ambao ukiwatazama sio timu ambayo iko kwenye ile level ya kupigania ubingwa, lakini miongoni mwa timu korofi ambazo yani muda wote zinaweza kukusimamisha. Yani anaweza akapata akalazimisha sare dhidi ya Madrid, halafu akaja kufungwa huko na Mallorca weekend ijayo. Jambo la kawaida kabisa. Ni timu fulani ambazo ni timu korofi, yani ikicheza dhidi ya timu kubwa inaweza kukushangaza muda wowote.
Okay. Musa, umesema kwamba mwanzo wako ndio utadefine safari yako mbele.
Unatoa mwanga wa wapi unaelekea.
Kwa hiyo unaambiaje mashabiki wa Man U?
Mashabiki siwaambii kitu.
Wa Man U unawaambiaje? Mwanzo wao.
Mashabiki wa Man U wenyewe, kila unajua kwenye mchezo wa Man U na Arsenal kila mmoja alipata ambacho alikuwa anakihitaji.